Haruni ndugu yako karibu nami
Karibu nami, na wanawe pamoja naye, miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie
na wanaye pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli. Namba moja, ili alitumikie katika nini?
kazi ya ukuhani.
Kazi ya ukuhani. Sema kazi ya ukuhani.
Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni.
Ehe. Wana wa Haruni. Ehe.
Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu.
Namba moja, utamfanyia Haruni. Wewe una haki ya kununulia mavazi mtumishi wa Mungu. Kwa taarifa yako, unapaswa kumvisha mtumishi wa Mungu kitu ambacho wewe uvai, hujawahi kuvaa, cha thamani.
Amina.
Ndio Biblia inavyosema.
Amina.
So unasema tu baba anavaa suruali ile kila siku. Wewe umeleta lini? Umeleta lini? Tena upaswa kununulia suruali shilingi 25,000 30. Nenda kavunje kabati, nunua suruali 50,000. Ziko suruali 50,000 laki moja tu, jinzi laki. Leta basi tuone. Si ndio mwanangu? Leta tuone. Ehe, endelea.
Ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri.
Ongeza sauti. Ehe. Kwa utukufu na kuangalia, kwa utukufu na kwa nini? Na kwa uzuri. Endelea. Ehe.
Nawe utawaambia watu wote wenye moyo
Utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima
wa hekima uliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi
niliwajaza na roho ya hekima. Sikiliza, wamfanyie Haruni mavazi,
ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani,
ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani.
na mavazi watakayoyafanya ni haya:
Angalia, nimesema hivi, hakuna mafanikio yoyote bila siri na maelekezo. Angalia, Mungu anampa maelekezo tena Musa kwa habari ya Haruni. Anamwambia hivi, mavazi watakayofanya, sio kila vazi ni haya. Ni nini? Endelea, eh?
kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya
Kifuko cha kifuani na naivera na jo. Rudia tena, soma taratibu. Rudia tena huo mstari.
kifuko cha kifuani,
Ushaikuona mtu amevaa kanzu, ametengeneza kitu kama ameweka upanga hapa. Kaangalia kina Haruni, ile ni mavazi yetu makuhani. Ushaona wale maonaita kazi Saudi wanavaa weka ndio kwa mavazi yetu, kwa unaweka kifuko maana kinakaa kina upanga huko hapa. Ni haki yetu. Si Biblia unaiona? Ehe, rudia tena huo mstari.
kifuko cha kifuani na naivera
Kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo.
na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi.
Sikiliza, na kilemba na nini? Ehe.
Nao watafanyia Haruni nduguyo na wanawe.
Basi hapo mtu mlokole akiona mtu amevaa kanzu, kamwacha Yesu huyo. Huyo amegeuka kwa waganga. Ya ni nini? Si Biblia hiyo au? Si andiko hilo? Eh? Kwa mimi nikivaa kanzu ni halali, tena yapaswa nivae na nini? Na kilemba. Si Biblia imesema? Mimi ni kuhani wa Bwana. Swali, wewe unaweza kutembea na joho barabarani? Joho ni special, lakini kanzu inanitambulisha nilikuwa natembea street. Tena inaonyesha kanzu ya thamani. Kanunue kanzu lete hapa. Au lete hela nitaenda kununua mwenyewe, usiniletee baba mtaa. Lete kanunua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, maana yake pia na kufunulia andiko, kuna siri za Mungu katika mavazi. Andika. Kuna siri za Mungu katika mavazi. Mungu anaweza kuwa na siri katika mambo mengi. Kwenye mtembeo wa maisha yako kuna siri. Kuna siri za Mungu katika mavazi. Unaona? Mavazi yako ni yako. Ndio maana akasema hata ukiwa kahaba njoo na ukahaba wako, njoo na ulevi wako, utabadilika. Kwa nini? Somo kama hili litakubadilisha kwamba kuna muonekano wa mavazi yanakuwakilisha kama nani. Mavazi yanaweza kugeuka kifungo cha maisha yako pia. Mavazi yamebeba roho fulani. Ndio maana nikivaa suti, mtu akivaa suti nzuri, anayejua misingi na protocol ya suti, huwezi kukuta amepanda daladala. Huwezi vaa suti ukapanda daladala. Kwa maana hujitambui. Mwanangu, kitu wangu ni kweli. Eh? Huwezi vaa serious kabisa, nawaambia ukweli. Huwezi kuvaa suti ukapanda daladala. Umeshika bomba hivi eti. Nini na suti yako?